Utalii wa fukwe unafanya vizuri sana, lakini bado sana hatujatumia fursa yote kwa ukamilifu wake kwa upande wa Tanzania bara.
Kwanza eti nishaiona hii hamna naipata. Projector.
Na kwa sasa tumeona pamoja na kwamba upande wa Jamhuri, kwa maana ya upande wa Zanzibar, Tanzania Zanzibar, utalii wa fukwe actually ndio roho ya uchumi wa Zanzibar. Tumeona kwamba na sisi tunaweza tukatumia fursa ya kukuza utalii wa fukwe kwa upande wa Tanzania bara, na ili kutimiza malengo hayo tumeanzisha mchakato ndani ya serikali wa kutunga sheria ambayo mwisho wa siku itaanzisha mamlaka ya usimamizi wa fukwe, yani Tanzania Beach Management Authority, ambayo itasimamia sasa hizi beach, lakini pia itamiliki eneo ambalo ni la fukwe, lakini pia eneo ambalo linatumika kiutalii ndani ya maji kwa ajili ya ile michezo ya ndani ya maji. Na kuanzia hapo sasa tutaweza kuendeleza fukwe zetu pamoja na bahari yetu kiutalii zaidi. Kwa sasa hivi tunazo marine parks kadhaa kama tatu, lakini hazipo kwenye wizara yetu, ziko upande mwingine. Kwa hiyo zinatumika zaidi kwa uvuvi na utafiti wa kisayansi kuliko kwa utalii. Kwa hivyo tutakapotengeneza hii mamlaka, tunakusudia mambo yote haya yatafanywa chini ya mamlaka hiyo ya Beach Management Authority. Lakini sambamba na hilo, tunakusudia kuwa na eneo sasa lile la fukwe ambalo litakuwa linasimamiwa na mamlaka hiyo ili iwe rahisi kuvutia wawekezaji katika fukwe zetu na waweze kuziendeleza na kuzitumia. Lakini sambamba na hilo pia tunakusudia, tuko katika mchakato wa kutafuta wawekezaji wa ndani na wa nje ambao watatujengea dock, sijui ni nini, bandari. Watatujengea bandari kwa ajili ya meli za kitalii, tourist cruise ships ambazo zinatoka mataifa mbalimbali ziweze kudock hapa Dar es Salaam, ziweze kudock, ziweze kupaki Dar es Salaam, zipaki Zanzibar, zipaki na nchi nyingine ambazo zinakuja na watalii wengi sana. Kwa hivyo utalii wa ndani ya maji. Meli hizo ni kama ile ya Wachina uliona ilikuja hapa, yenyewe ilikuja kwa ajili ya matibabu, ilikuja ile ya Omani, lakini sasa zipo na meli nyingine mahususi zinakuja kwa ajili ya kutalii kwenye fukwe na kupumzika na kushiriki kwenye mambo mbalimbali. Kwa hivyo tumeshatengeneza design ya eneo la bandari hapa Dar es Salaam ambapo litakuwa, na sasa tuko katika hatua ya kutafuta wawekezaji ambao watakuja kuwekeza ili tuweze kuendeleza bandari yetu itumike kiutalii, mbali na hii ambavyo tunatumia kwa mizigo na hii ambayo tunatumia bandari ndogo tunatumia kwa ajili ya usafiri kati ya Zanzibar na Dar es Salaam. Sasa tutaweka bandari na ofisi zote zile za kiserikali za kuingiza wageni zitakuwepo pale ili tuweze kutumia bahari yetu pamoja na fukwe zetu vizuri zaidi. Lakini yote haya yatafanyika kwa uhakika zaidi tutakapokamilisha kutunga hiyo sheria ya ambayo itaunda mamlaka ya usimamizi wa fukwe hapa nchini.